Awamu yetu ya tatu, msikilizaji, mpango mzima wa Dau la Iqra bado ukiendelea kuwa nami mtu mzima Omar Aboud, na kwa niaba ya nahodha mwenza Simba Jike Baharia Ramla Abdi ambaye leo kidogo ana mizozo ya kiafya, ndio maana hatunaye hapa, lakini hata hivyo tulisukume ili gurudumu, msikilizaji, kama ilivyo ada na desturi, dau letu lisonge mbele. Na katika awamu yetu hii ya tatu leo hii tutakuwa tunaangazia na kuendeleza msururu wa mazungumzo mimi na wewe msikilizaji kuhusiana na suala zima lile la habari ya vitambulisho, ambapo hatimaye baada ya kuondolewa kwa mpango ule wa vetting katika maeneo ya North Eastern, baadaye Rais William Ruto aliondoa na hata yale ya mama kile kilichokuwa kinahitajika kama ada kwa ajili ya Mkenya kuweza kupata kitambulisho.
Na mimi nataka nitangaze nikiwa hapa Kibra leo ya kwamba kitambulisho ipatianwe bila malipo yoyote.
Jeshi, jeshi ya baba, jeshi ya baba.
President.
Haya ni taarifa hiyo ambapo Rais William Ruto hatimaye aliondoa ada hiyo ya vitambulisho ambapo ilikuwa ni shilingi 300 Mkenya alikuwa anastahiki kulipa kwa ajili ya yeye kupata hati hiyo ambayo ni ya utambulisho.
Kitambulisho bila malipo na kwa mpango ambayo haina ubaguzi kwa Wakenya.
Alafu rais aliondoa suala hili la vetting kwa sababu kusema kwamba ilikuwa inabagua baadhi ya Wakenya, na ni kawaida Mkenya yote anapofika miaka 18, anapofika au kuhitimu miaka 18, alikuwa anaanza mchakato wa kuanza kuomba hati hii ambayo inaonyesha kwamba yeye ni Mkenya. Sehemu nyingi za nchi ambazo zimekuwa zikipitia mchakato huu, msikilizaji, huwa kunakuwa na afisi ambazo huwa zipo za usajili na pia shughuli ambayo ni ya kuchukuliwa kwa alama za vidole, ambapo baadaye au baada ya mwezi mmoja basi hati yako ama kitambulisho chako kinakuwa tayari. Lakini sehemu kama vile Northern counties zilikuwa zikipata shida sana, na hali hii ikawa ni ngumu ukizingatiwa kwamba wananchi walikuwa lazima wapitie ile vetting, kuhojiwa na pia kuchunguzwa kama iwepo ni Wakenya kweli, ambapo ni sehemu hizi za Frontier District zilizokuwa kule maeneo ya ama zilizoko kule Northern Kenya. Lakini watu wengi sana ambao wanatoka kwenye maeneo yale ama wanaishi kwenye maeneo yale walikuwa wakililia hili suala na wakilalamika ya kwamba serikali ilikuwa imewatenga, wakitaka serikali kuweza kuwazingatia katika suala hili na kuondoa ule ubaguzi ambao ulikuwa upo hivyo, na kusema kwamba suala hili la vetting lililokuwa likiendelea na lilikuwa ni suala la kuwatenga, na pia ni mojawapo kati ya mambo ambayo yalikuwa yanasababisha biashara za haramu za pesa kama vile uhongaji. Watu walikuwa wakiitisha rushwa, wale maafisa walikuwa wakiitishwa rushwa. Baadaye malalamishi hayo kufikishwa kwa Rais William Ruto, aliweza kuyazingatia na hatimaye hadharani akaweza kutangaza suala hilo kwamba ndio limekitishwa na limesitishwa for good kwa ajili ya kuwaleta Wakenya wote pamoja na kila mmoja ajipate akiwa na hati hiyo, licha ya kuwa fees imeondolewa na pia vetting ikawa imetolewa. Na hii, msikilizaji, ni kutokana na kwamba wengi wamekuwa wakizungumzia suala hili na wametoa hisia zao kuhusiana na rais kutoa mpango huu wa vetting. Wengine wakisema kwamba suala la usalama halikuzingatiwa, kutakuwa na Wakenya ama kutakuwa na wananchi wasiokuwa Wakenya ambao watakuwa wanakabidhiwa IDs na mambo kama hayo. Wengi sana wamekuwa wakilumba kuhusiana na hili. Kuna wale ambao pia wanasema kwamba kando na suala la usalama, wanasema huenda ikawa kukipatikana watu watakaosajiliwa na kusababisha wizi wa kura wakati wa uchaguzi mkuu utakapokuwa umeweza kuandaliwa. Lakini hata hivyo, pamoja na wale ambao wamezungumzia ama wametoa hisia zao tofauti tofauti kuhusiana na hatua hii ambayo serikali imeweza kuchukua na rais kuitangaza hadharani, ilikuwa ni tarehe 19 Machi ambapo Gazette Notice iliweza kutolewa kupitia kwa waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen kubadilisha hiyo sheria na kuifanya charges to zero na pia kupunguza zile siku za Wakenya kuweza kusubiri hadi kupokea vitambulisho vyao. Ni mambo ambayo msikilizaji tunayazungumzia na mashirika mbalimbali yameweza kutoa kauli yake. Mfano Amnesty International waliweza kufanya utafiti kuhusiana na kuwa tayari kwa kitambulisho hichi cha dijitali ambacho ni Maisha Namba, lakini ikapata kwamba wengi sana hususan wananchi walioko katika border communities wale ni minorities na wahamiaji, yani wale ambao ni katika wachache ama zile kabila ambazo zina idadi chache ya watu na wengi ni wahamiaji. Hiyo basi zoezi hilo ikawa ndio mwanzo kuweza kuwekwa kutokana na hilo suala la uhamiaji katika kaunti ambazo ziko mipakani mwa Kenya na nchi jirani ambazo zinapakana. Kuna vile mashirika kama vile Namati, mojawapo wa mashirika ambayo yamekuwa mstari wa mbele siku zote katika suala hili la vitambulisho, hususan wakiwa wanazungumzia habari ile ya vetting ilivyokuwa inafanywa, kama vile wananchi walivyokuwa wakisema ya kwamba huitishwa hongo kwa ajili mtu aweze kupitishwa na mambo yakawa kama hivyo. Ila tu pia usalama ni jambo ambalo anasema ni muhimu sana liweze kuzingatiwa, suala la usalama katika hili, licha kwamba wanasema ni haki ya kila Mkenya kuweza kupata stakabadhi hiyo ambayo inaonyesha kwamba yeye ni Mkenya halisi.
Sasa hii chapati tena ni gani? Eh?
Haya.
Kasongo yeye mabali na Kenya iweze kusonga mbele, tuunganishe taifa letu. Mimi nawapenda sana. Niko hapa na viongozi wengi, niko na Bwana Orero ambaye ni mbunge wetu, mpigeni makofi. Niko na huyu komanda Bwana Lawi, mpigeni makofi. Niko na huyu waziri amesema hii dunia yenu hii yote mpaka kule kwa DC atawawekea street lighting, ndio mfanye biashara na kuwe na usalama ya kutosha hapa Kibra. Tumekubaliana? ID. Mimi nimesema maneno ya ubaguzi kwa mambo ya ID tuitolee mbali. Kila mwananchi apatiwe ID. Kila mwananchi apatiwe nini? Kitambulisho. Na mimi nataka nitangaze nikiwa hapa Kibra leo ya kwamba kitambulisho ipatianwe bila malipo yoyote. Kila mtu apatiwe kitambulisho bila malipo na kwa mpango ambayo haina ubaguzi kwa Wakenya. Tumekubaliana jameni? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee?
Haya ni katika tangazo hilo ambapo liliweza kuzua pia hisia mseto kutoka kwa viongozi mbalimbali, pamoja wakiwemo viongozi wa kisiasa, mashirika ya kijamii pamoja na Wakenya binafsi, ambapo kila mtu aliweza kuzungumzia kuhusiana na hilo. Wako wale ambao wamefurahishwa au wamepokea taarifa hizo kwa wema, na kuna wale ambao pia walikuwa na atiati na dukuduku wakisema kwamba lazima mfumo huo ambao utakuwa umetolewa kwamba hakutakuwa tena na mambo ya vetting, lakini wakisema kwamba kuwe na jambo la usalama liweze kupewa kipaumbele, mambo ya usalama yaweze kupewa kipaumbele na kusifanywe kiholela holela sampuli hiyo. Ni taarifa hizo msikilizaji, ambazo zimeweza kuangaziwa katika sehemu mbalimbali baada ya tangazo hilo kuweza kufanzwa. Ndiposa msikilizaji, leo hii tunaulizia katika awamu yetu hii ya tatu, tunaangalia mpango mzima huo wa vitambulisho, ambapo kwa sasa ni kwamba vitambulisho vitakuwa vinapeanwa bure na pia suala la vetting litakuwa halipo tena. Sehemu nyingi sana za zilizokuwa zikifanyiwa vetting ni pamoja na North Eastern, sehemu zile pamoja na Lamu, sehemu za kule magharibi. Hizi ni sehemu ambazo zinapakana na nchi jirani za Tanzania, kama vile ambavyo utafiti umeweza kufanywa na shirika lile la Amnesty International likiweza kufanya mchakato huo wa haki za binadamu kuweza kupata hatimiliki hiyo au kitambulisho, hati hiyo ya utambulisho katika taifa hili la Kenya. Je, msikilizaji, kuanzia amri hizi ziweze kuwekwa, umeweza kupitia kituo? Je, mambo kama haya unahakikisha kwamba yanaendelea? Kwa ajili ya hiyo, ili tuweze kujua, maanake tuna shirika letu la Namati ambalo linaendelea na mchakato mzima huu wa kuhakikisha kwamba kila mmoja au kila Mkenya ameweza kupata haki anavyostahiki, haswa haki hiyo ya usajili. Msikilizaji, 0727444454 au 073864648881. Hizi ni nambari za moja kwa moja hewani, ambapo pia tunapokea ujumbe mfupi kupitia nambari zizo hizo, msikilizaji, kuhusiana na suala hili la kuondolewa kwa mpango ule wa verification procedure ambapo jina maarufu ni vetting. Unafanyiwa mahojiano kabla ya kuweza kupewa stakabadhi hiyo ya kitambulisho, jambo ambalo wengi wamezungumzia wakisema kwamba mfumo ukiondolewa kwa mpango huo, basi kutakuwa na suala la watu kuweza kupewa stakabadhi hiyo, ambapo itakuwa ni kinyume cha usalama, yani tishio kwa usalama. Moja kati ya waliopokea kwa hisia tofauti ni pamoja na Gavana Natembeya.
You allow people just to walk in and get IDs without vetting. How will you tell a Somali from Somalia and a Somali born and bred in Wajir and Garissa and Mandera or even Trans Nzoia here? There's no difference. The clans are the same, the language is the same, religion is the same, the culture is the same.
Ni Natembeya huyo ambapo anahoji kuhusiana na suala hilo la
But you play cheap populist politics with it may sound nice, but the consequences are going to be dire. They're going to be dire. And I'm saying as somebody who understands security very well, or as somebody to challenge myself, I don't have a PhD in this thing. But I understand from practice that this thing is going to cause problems. It's not profiling in the community. I'm talking about even our people here. In Uganda, they are here, they join even the forces without invasion. Simple, small document has got very, very, very serious implications. President was not very well advised.
ni George Natembeya, gavana wa Trans Nzoia huyu akitoa hisia zake. Ni mmoja katika watu ambao wamepinga vikali sana kuondolewa kwa suala hili la vetting, yani usaili ambalo limeweza kuondolewa na Rais William Ruto. 0727444454 au 0738648881.
Decision. And I want my words to be marked, because very soon you are going to see sheer hell. You're going to see sheer hell happen because of that simple decision. Seems are we going to use to ensure that foreigners do not get these documents? Because the moment you get a Kenyan ID, you are entitled to all rights and privileges of a Kenyan.
Haya, mfano ambao ameupiga hapo awali akisema kwamba ni ngumu sana kutofautisha kati ya Msomali wa Kenya na Msomali wa Somalia kutokana na kwamba lugha moja, dini moja na utamaduni au tamaduni pia ni hiyo hiyo moja. Pia akadokeza kusema kwamba itakuwa ni changamoto kubwa kwa usalama wa taifa. Hii ni mojawapo kati ya sababu ambazo wanazitoa wale ambao wanakinzana na mpango huo wa serikali ya Kenya Kwanza kuondoa usaili au vetting ambayo inajulikana kama Citizen Verification Procedure ambayo ilikuwa ikifanywa kwa miaka na mikaka hivi sasa. Kwenye ujumbe mfupi hapa kupitia nambari za 0727444454 na pamoja na 073844 na 0738648881 anasema katika ujumbe hapo, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Anasema ni jambo la busara kwa kuweza kuondoa hiyo shilingi 300 kwa sababu vipi ni sawa na kununua asema ni sawa na kununua uanati wa nchi, wa kuwa mwananchi ni mpaka ujilipie shilingi 300. Anasema haikuwa busara ukizingatia kwamba Mkenya anapofikisha miaka 18 bado ni mtoto, hata kazi hajaanza, hizo 300 zitoke wapi? Mama Mariam wa Kisaju, asante sana Mama Mariam ukitokea maeneo ya Kisaju, unasema yeye amepokea vyema kwa sababu anasema mtoto miaka 18 akienda kuomba kitambulisho kazi hana, atoe wapi shilingi 300? IQRAFM, hello.
Halo, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Fadhil, karibu.
Asante. Na yangu naongea, mimi naona wamebadilisha tena mawazo ingine, watu wa kitambulisho wanabadilisha ya kusumbua watu, mara unaambia kuja leo, kuja kesho. Watu wengi wanalalamika, na kuna wengi pia bado tu wamekuwa kazi ngumu, wanasumbua hao, bado wanataka kibarua form, na form inachukuliwa kwa chief.
Ndio.
Na inachukuliwa kwa chief, na tena vile wanasema ya Somali, Somali ya Somali na Somali Kenya, sababu wenye wanafanya ni hao hao wachifu wetu,
Ndio.
wanajua watoto wale wamezaliwa hapa, hiyo wanasema tu ni makosa.
Asante sana Fadhil, na tumefurahi sana kutuelezea hilo suala. Tunatarajia Namati wataweza kulitilia maanani hilo. Anasema kwamba hata kama kumefanywa ama kumetolewa amri hizo, anasema lakini bado kuna usumbufu. Ukienda unaambiwa ulete barua, barua hiyo sijui ni ya kutoa, anaambiwa lazima itoke kwa chifu. Kwa hivyo ni kana kwamba lawama zile za vetting waliposema kwamba suala la vetting linasababisha ufisadi, yani watu wanaambiwa watoe pesa ndio wapitishwe. Lakini pia Fadhili anasema kwa sasa kuna masala ambayo yanaendelea, kuna barua unasumbuliwa, nenda rudi, nenda rudi. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo pia limeweza ama tumeweza kulinakili na kuweza kulipokea. Fadhili, asante sana kwa kutujuza hilo, na inshallah tunatarajia kwamba Namati wataweza kulitilia maanani kama walivyopigania kwa muda mrefu sana haki hii ya kuweza kila Mkenya kumiliki hati miliki hii ya wananchi ambayo ni kitambulisho au utambulisho rasmi. Fadhili anasema kwamba bado pia kuna mambo ya kusumbuliwa, nenda rudi, nenda rudi.
Barua ya chifu, mara hiki mara kile, ni mambo ambayo yanataka yaangaziwe. Fadhil, karibu tena. Mwingine katika ujumbe anasema wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, anasema back in action, alhamdulillah, tumemaliza salama. Anasema tumemaliza salama Ramadhani na sasa tumerudi tena, anasema kwenye shughuli za kawaida. Anasema tunaipongeza serikali kwa hatua ambayo imechukua ya kuweza kutoa hiyo 300 na pia suala la vetting. Anasema na hata hao wanaosema kwamba wanaogopa ati Wasomale na Wasomale wa Kenya, anasema hata sisi pia ni hivyo hivyo tunaunga mkono suala la usalama, lakini na sisi kama Wakenya tuwe kama Wakenya wengine, ubaguzi utokomezwe. Anasema ubaguzi utokomezwe na kila mmoja aweze kumiliki ID na kusiwe na usumbufu. Amina Waisilia, asante sana Amina Waisilia. Anasema back in action, wamerudi tena, shughuli za kawaida zimeanza tena katika hoteli. Haya, asante sana Amina kwa ujumbe wako huu. Mwingine hapa anasema wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Anasema hata jamii ya Wamasai, wanapata shida sana. Waone hivi hivi Wamasai wengi sana, idadi kubwa hawana hati hiyo ya kitambulisho kwa sababu ambazo hazieleweki. Kitambulisho chao ni shuka lile jekundu basi. IQRAFM, hello.
Huyu ni ndugu Said kutoka Westlands.
Karibu sana ndugu Said kutoka Westlands pale.
Na kabla sijasahau, umezungumza habari ya Wamasai pia wanapata shida.
Aha.
Kuna huyu lawyer ambaye anakujaga hapo, nilikuwa na confuse yeye, ni kama yule alienda Uganda kufuata, kuna mandugu walikuwa wameshikwa wamepelekwa ya sasa, alikuwa anaenda kuwatetea.
Na.
Sasa huyu lawyer anatufundisha sana vizuri na anatoka sehemu za Masaini huko.
Ni.
And then we have the Nubian Forum leaders ambayo iko mpaka sasa, na wakati rais alizungumza habari ya vitambulisho na maneno mingi anawekaweka, I think they were there. Sasa rais ameweka mambo wazi, and this is the first time, narudia tena, kuna wakati mwingine nilizungumza, hakuna rais amezungumza kuhusu mambo ya ndugu wenye wako na majina za Kiislamu wapewe vitambulisho vile mambo ya vetting na whatever. So everything inachukua wakati wake kubadilishwa. Kuna Fadhili amesema huko Kibila ama sijui ni wapi, amesema they keep on postponing, they keep on postponing, and hakuna hii mara sijui nini nini. Sasa I am asking hawa huyo lawyer na Nubian Forum leaders wasaidie, na kama hata wanaweza rudi tena waambie rais, hapa tumewekewa vikwazo vingine ambayo si vizuri, but the Muslim community as a whole wamkubalie rais amewakumbuka sisi na tumepakuliwa for so long.
Ndio.
Na hii mambo ya ndugu Waislamu wakiona huyu ana jina ya Kiislamu tunahusiana kama vile na huyu naitwa gavana anasema italete shida because of security. Kwa nini sisi Waislamu tunatajwa kama watu wa kuangamiza nchi? Sifa zetu bora inaharibika. Uislamu walikosa wapi ndio ikawa namna hii? But we have to behave nicely na kujua kwamba wao wamechukua sisi si watu, but rais ametambua Waislamu ni watu ambayo they need peace, kwa sababu kama kinaharibika inaharibika, lakini we should be careful the elements within us wanakuja kaa na sisi, jina zetu, yeye anaingia msikitini, lakini kumbe ni adui. Kwa hivyo that's why I like our leaders wa Kiislamu ambao wanajua sheria waeleze hawa kwamba hata nyinyi kuna wengine wanakuwa na makosa kama hiyo. Kwa hivyo wasichukue dini kama ndio mbaya. Kama ni binafsi Saidi ndio amekosa ni Saidi, but not dini ndio imekosea. Asante sana kwa kuleta hiyo mjadala. Thank you.
Shukran sana. Huyu ni ndugu Said, ndugu Said kutoka Westland pale, kwa niaba ya Namati, ndio maana tunazungumzia haya, na pia tumefurahi sana kupata kusikia maoni hayo.
Na ni kweli huu mgeni ambaye umemtaja anaitwa Wakili Sheikh Ibrahim Lethome, Allah muhifadhi. Ndio huwa tunakuwa naye kila siku ya Jumatano. Nasema huwa anachangia pakubwa sana kutufunza mambo mazuri na yanayofungamana na suala hilo pia ambalo ni stakabadhi hiyo muhimu ya ID. Kuna ndugu zetu hawa wa Masai na wao pia wanahitaji pia kuangaziwa. Wengi sana wanapata shida na taabu na taabiko kuhusiana na ID. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Napongeza kipindi alafu nauliza mkimbizi mtoto anayezalia nchi aliyokimbilia ni raia wa nchi aliyotoka ama nchi aliyokimbilia? Haruni huyo. Haya, Haruni tutaweza kuwatafuta wataalam. IQRA FM, hello.
Wasalamu alaikum ndugu zangu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yes, huyu ni mwenzenu Yusuf akitoka hapa Coast Kawangware.
Karibu sana Yusuf.
Okay, ili jambo la vetting. Wajua kuna Wasomali wa Kenya na kuna Wasomali wa Somalia ambao ni ndugu zetu kabisa.
Ndio.
Na hata kwa shule zinapofungwa na kufunguliwa lazima kuwe na ile vetting. Tuangalie hawa watoto wameingia na nini kwa shule na wamerejea shule wakiwa haji, kwa sababu utaangalia tutafika mahali ambapo tutapata nchi yetu kwenye matata makubwa sana. Unawakaribisha watu ambao maybe wametenda ubaya kule ambapo wametoka na wanajaribu mahali ambapo watakumsikia ama kupangia mambo yao mengine. Kwa hivyo hilo jambo litatuletea hasara kubwa sana, na hawa viongozi wetu wamesahau kuna mambo makubwa sana ya kuangalia kuliko kufanyia mambo ya usalama kwa manufaa yao kura. Unajua sasa ukifanya hivyo unafurahisha kabila fulani ama dini fulani, kwa sababu kuna kitu kile ambacho unataka pale.
Ndio.
Tunapoona pesa zinaletwa kwa makanisa, mbona zisiletwa hata huku kwa mosque ama zililetwa hii side nyingine? Ni kanisa tu unasikia, kama ni kanisa moja ni hilo hilo. Sasa hiyo ni mambo ya kisiasa, na kila kitu ambacho kinafanyika sasa hivi ni siasa tupu, hakuna chochote pale.
Ndio.
Haya, watoto wadogo sana ukipata, si ati inamaanisha ukishapokea cheti chako cha kuwa yani halali kuwa kwenye nchi kama ID ama passport, imaanishi ya kwamba wewe umekoma, bado wewe ni mtoto mdogo. Kwa hivyo kuitisha vijana hela ili waweze kupokea cheti cha taifa ni haramu kabisa. Kwa hivyo kuna mambo mengi ya kuangalia ambayo inafaa tu focus on it kuliko kufocus kwa yale mambo ambayo yana manufaa kwetu sisi.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo mmefanya vizuri sana kuleta huu mjadala na nawapongeza sana, na muendelee hivyo hivyo tu, tusonge mbele.
Shukran sana na asante na karibu tena.
Asante.
Ndio maana yake hiyo msikilizaji, na ni saa 2 dakika hivi sasa ni 53, saa hizi ni za Afrika ya Mashariki. Mdahalo huu unaletwa kwako kwa hisani kuu ya Namati. IQRA FM, hello.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Omar Rabi,
Naam.
napongezi kipindi.
Mashaallah, na mimi nakupongeza wewe kwa kuitegea Iqra.
Naitwa Ummi kutoka Masjid Nur Mathare.
Karibu sana Umi.
Mimi nasema
Aha.
serikali ya Kenya ni pesa tu, kwa sababu ukienda watakuzungusha, watakuzungusha mpaka utoe ukotoa, lakini watakuzungusha tu.
Ndio.
Wasikia,
Aha.
ndugu yangu alitafuta ID mara mbili hakupata.
Aya.
Hata lasia walimwambia toa pesa,
Ndio.
walimsumbua sana, akatoa, wakamwambia toa pesa na akatoa. Unajua alitoa ngapi?
Aha.
130.
130,000.
130,000 yake kwa na vitu, kuna vitu viliharibika, vilipotea potea, kulikuwa na msiba kidogo ilipotokea hapo wakichomekewa nyumba,
Aha.
lakini vile alitoa 130 alipata ID na siku 3.
Sana.
Unanipata? Sasa serikali yetu ni pesa tu, wakituzungusha hakuna kitu ya bure. Inshallah, bye.
Shukran sana Sister Umi kwa dokezo hilo, na ni muhimu sana tumeweza kulijua kuhusiana na suala hilo, tukitumai ya kwamba Namati wataweza kuangalia ni lipi haswa linalostahiki kufanzwa